Tanzania nzima, watu wanafikia mpaka milioni 1 na hapa jimbo la Segerea. Kwa hiyo sisi tunapata bajeti ya jimbo hili. Jimbo moja linatakiwa liwe na watu 300,000. Kwa hiyo tukiletewa madawa tunaletewa ya watu 300,000. Tukipangiwa kujengewa zahanati au kituo cha afya ni ya watu 300,000. Tukiletewa hizi barabara wanavyokata bajeti wanahesabu wako watu 300,000. Lakini tutakavyojulikana kwamba sisi tuko wengi, kwanza cha kwanza watapanga bajeti kutokana na wingi wetu, kwamba sasa Segerea kutokana na idadi ya watu waliokuwa pale, sasa kituo cha afya hakifai, inayotakiwa sasa hivi ni hospitali, ili watu waweze kusaidiwa kupatiwa huduma za jamii kutokana na wingi wao, kwa sababu haiwezekani sisi tukatoka tukawa tunaenda kurundikana Amana, wakati sisi jimbo letu inawezekana na sisi tupate hospitali yetu ambayo itakuwa na vifaa kama vya Amana. Lakini watu watajuaje? Serikali itajuaje? Ni lazima sisi tuende kuhesabiwa. Tunapangiwa bajeti ya maji, mabomba kila siku tunahangaika, mabomba hayajapita, mabomba yamefanyaje, hatujulikani tuko watu wangapi. Tutakapojulikana tuko watu wangapi, hizo huduma zote ndio itakuwa rahisi kuzipata. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana sana sana, kuwaomba sana kina mama, kina baba, vijana, wazee, mwenyekiti hapa, tujitokeze tuende tukahesabiwe, ili baada ya hayo mahesabu sasa tusubiri kama watalikata jimbo letu kutokana na watu wengi, kwa sababu jimbo linakuwa kubwa kutokana na idadi ya watu. Kwa hiyo tusipohesabiwa tutabaki vile vile na tutaletewa vitu kutokana kwa sababu tutakuwa hatujulikani. Pengine sasa hivi hapa mwenyekiti wa mtaa anatakiwa awe na zahanati ambayo inasoma Mivinjeni zahanati, lakini tutajuaje? Au awe na kituo cha afya, tutajuaje? Ni lazima sisi tuhesabiwe. Nichukue nafasi hii kuwaomba kina mama, kina baba na watoto wote tujitokeze, twende tukahesabiwe. Tujitokeze, twende tukahesabiwe. Na kama alivyosema hapa mwenyekiti kwamba kuna vijana wameshapewa mafunzo, kwa sababu nimeona kama kuna clip moja inatembea, mtu anasema oh, sasa mimi mme wangu atakuwa ameoa wake wanne, kwa hiyo akienda kule atahesabiwa, akirudi huku anahesabiwa, akirudi huku anahesabiwa. Wale vijana wetu watatupa mafunzo walivyoelekezwa ni jinsi gani wafanye nini, wafanye, na sisi tuweze kupata ile ile idadi ambayo tulionayo. Kwa hiyo tusitafute kitu kingine. Na kuna wengine mtu anakuambia bwana mbunge, mimi siwezi kuja bwana, mimi barabara yangu haijarekebishwa, kwa hiyo mimi nije kufanya nini? Sasa hii sio kwamba unamkomoa mbunge au unamkomoa mwenyekiti, tunajikomoa sisi wenyewe. Tujitokeze, tuhesabiwe ili mambo mengine yaweze kuendelea.